Kaguru ndio mngekuwa wa kwanza kusema mwongo, muongo. Mimi najua anatokea Mamondo, mwongo. Kwa hiyo hawaamini kwa sababu ya mazingira yale, waliona ni wa kawaida kwao. Ashukuriwe Bwana, sahihi. Injili sasa inatoka huku inarudi kwao. Na sasa tuna wahubiri wakubwa Wayahudi, wanahubiri, wahubiri wakubwa wa kimataifa wengi ni Wayahudi. Sema amen. Haleluya. Lakini mimi hapa nataka niwaulize, inakuwaje umeitwa, uko ndani, umebatizwa, wewe ni Agnesi, wewe ni Anita, wewe ni Catherine, umekubali, uko tayari harusini na bwana harusi Yesu yupo anapatikana, lakini unaishi miongoni mwetu, tunakula wote vinono, tukikuombea unasema napokea kwa jina la Yesu, tukihubiri unasema haleluya, tukitoa sakramenti unakula, ukiumwa unakuja tunakuombea, ukipata shida unasema Yesu nisaidie, halafu unakula vinono na hauna vazi la wokovu. Inakaaje? Na wale wasio na vazi la wokovu wanajiita Wakristo wa kawaida. Wengine hapa tukisema okoka, unasema hivi, yaani mimi niokoke kabisa kabisa, yaani ndio niokoke kabisa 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 kabisa, yaani ndio niokoke kabisa kabisa kabisa. Maana yake unataka uweje? Uwe Mkristo wa kawaida. Sasa si Mkristo wa kawaida unaenda wapi? Ama unaenda mbingu ya hapa Mgeta au mbinguni ya mbinguni? Kwa sababu mbingu kule tulikoandaliwa sio kwa kawaida. Na bora angekuwa mchungaji ndio atapita kuchagua. Anakuja mfalme mwenyewe, atakukuta huko katikati ya vinono, atakukuta huko kanisani, atakukuta upo. Je, atakukuta na vazi? Mwangalie jirani yako, mwambie una vazi au umeridhika tu, ama mimi napiga mapambio yanatosha. Una vazi? Yesu yumo? Hebu muangalie tena, mwambie umeokoka. Muulize, mwambie umeokoka. Unasikia, mimi nimeokoka kidogo kidogo. Zambi nazo zimo, zambi. Zambi zile, na siku hizi watu wanaona dhambi, wameona dhambi ndio toleo jipya, yani dhambi kitu cha kawaida kabisa. Yaani mtu ile kusema uongo, uongo anaona kama ndio kinaonyesha maisha. Nakuja hapo dakika 0 yuko kibaoni. Hivi kuna dakika 0 katika saa zetu? Mkristo mwongo, dakika 0. Ndio hapo nashuka kwenye bajaji, ndo anatoka ndani anajinyoosha. Nashuka hapo sasa hivi na bajaji. Dhambi sasa inaonekana kama ni kitu kinachoweza kufanywa na ni cha kawaida, na mnataka tuwazoee kuoa bila ndoa, tuwazoee, tuwaone wa kawaida eti? Mnasema utawezaje kuuziwa gunia kwenye mbuzi? Hivi ni mbuzi kwenye gunia ama ndio gunia lenyewe kwenye mbuzi? Watu kuanza mahusiano huko, wasichana kuonjana onjana huko mitaani kabla ya utaratibu wa kimungu, wanaona ni jambo la kawaida leo, na wanataka tuzoee. Hata ule uoga wa zamani hamna tena. Nikwambie sasa hivi wanaweza kuja ofisini kwa mchungaji, nasema tumechukuana, tumekuja tujitambulishe, tumechukuana. Tumechukuana. Huyu ndio mwenzangu niliyechukuana naye. Ha? Mnataka tuizoee dhambi? Watu wanaona ni jambo la kawaida uovu. Ndugu zangu, hamuishi kanisani, mtaenda mbinguni. Wanaona jambo la kawaida kabisa kabisa.
Zamani mzee Mbeleji anajua, ilikuwa hata ukiona mzee wa kanisa amekatiza hapo, na nyinyi mlikuwa mmesimama kiasalasala, msichana na mvulana hapo mbio, maanake habari yenu inaweza kufika kwa mchungaji mkaitwa, mbona mlisimama kiasalasala? Lakini leo mnashikana hivi kabisa mbele ya mchungaji. Mchungaji bye. Mko sawa? Yaani unakuta watu wako romantic hawajaoana, wanakuonyesha tu mchungaji wa gani. Sasa hivi ndipo tulipofikia. Alikuwa anatuambia Canon Morogoro kwamba nasikia sasa hivi watu hata wakikutana mjini hawataki kuambiana Bwana asifiwe. Hawataki. Yaani sasa hivi kuna salamu mpya zimekuja, sisi zimetokea, msikia aha. Na nyinyi mnaisikiaga hiyo? Wapendwa wanakuta aha, usikia aha, aha. Yaani ile kusema Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Bwana, hamna. Aha, aha. Aha. Aje, nyewe wenzangu inaonekana hamjui. Kwa nini? Mnaogopa nini kuambiana Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Bwana? Sasa utaniharibia dili langu, utaniharibia. Watu wote tena wajue mimi tena ni Bwana asifiwe tena. Utaniharibia hapa ofisini tena mpaka bosi wangu ajue Bwana asifiwe. Wangapi natembeleaga huko mnakasirika, maana nikikuta mimi Bwana Yesu asifiwe hapo na wakomeshaga, nikiwakuta na watambulisha hata kwa mabosi wenu. Huyu ni mtumishi wa Bwana. Huyu kwa kweli ni mtu muhimu sana kanisani. Sasa wengine wananiambiaga nani huyu? Huyu hapa. Huyu. Ndio mtumishi wa Bwana tunaye pale kanisani. Ambia ndugu yangu, wananisaidiaga kuhubiri. Ambia ndugu yangu ubadilike. Wanahubiriana wenyewe kwa wenyewe, ndugu yangu ubadilike. Watu wako ndani wana majina ya Ukristo, lakini maisha wanayoyaishi hawana vazi la wokovu. Na wamezoea, wanajisikia sawa tu. Hata saa hii nikisema utubu, unasema sasa mimi natubu nini? Mbona kama hii sio shida na nitaendelea nayo. Yule jamaa akija atakagua, ataangalia kanseli, vazi liko wapi? Vazi. Ataangalia vazi. Na uzuri hatapitia kwangu. Si unaona hakupitia kwa wale walioalika, eh? Alienda moja kwa moja kwa waalikwa. Aliangalia vazi. Unawezaje kuwa comfortable? Unawezaje kuwa na amani pamoja na uovu, pamoja na dhambi? Mambo matatu yaliyomgharimu yule asiye na vazi. La kwanza, aligoma kufuata maelekezo. Unajua Ukristo umebeba maelekezo. Sawa? Ukigoma kufuata maelekezo, unaweza kuwepo kwenye eneo fulani, na kwa kuwa hujafuata maelekezo, watu wakija watakuona wewe ni wa tofauti. Aligoma kwa sababu wenzake wote walikuwa na vazi, maanake mavazi yalikuwepo na yeye alielekezwa, akagoma. Haleluya! Tukiacha wale ambao tutawafungisha ndoa mwezi wa 12, kwa nyinyi wengine huko mnaetembea tembea vichochoroni huko, hamjui kama ni dhambi, si mmegomea maelekezo? Mmegoma. Akagoma. Jambo la pili, alikuwa anatamani vinono tu yeye, hajali kuhusu vazi. Tuna Wakristo wengi leo wanaenda kutafuta vinono kanisani, uponyaji, baraka, hivyo vyote vipo ni kwa ajili yetu, lakini umuhimu ni vazi kwanza. Mungu kukuponya wewe, kukusaidia wewe, kukubariki wewe, kukuinua wewe ni jambo la kawaida, kwa sababu wewe ni mtoto nyumbani mwa tajiri, mwa Mungu mwenye kila kitu, mwenye baraka zote, lakini anataka kwanza uwe na vazi. Sasa wengine wamekimbilia vinono, vinono kwanza. Kwa hiyo huyu aliangalia vinono. Jambo la tatu, Hakuwa mtu wa toba. Mimi nashangaa nafasi ile aliyopata. Mfalme katembea anamtafuta mpaka akamfikia, hatubu. Anamwambia rafiki. Tena hajamwambia mtuhumiwa, akamwambia rafiki. Maanake aliruhusu mazungumzo, lakini hakutubu. Tuna Wakristo wangapi leo wanajua dhambi zao na Mungu amewaita rafiki, amewapa neema, ametoa baraka na bado wanapumua. Wakivuka barabara, bodaboda zinakaa pembeni. Wengine walivuka hata kimakosa, walikuwa wakanyagwe, Mungu akawatetea. Bado anakuona wewe ni rafiki. Ile kwamba Mungu anakuita rafiki haimaanishi hutatoka nje kwa kugoma kuvaa vazi. Alikuwa na nafasi pale ya kuonyesha toba kwamba kwa kweli mfalme, nisamehe, niko tayari kwenda kuvaa. Kwa sababu shida ya mfalme ni wageni wajae ndani. Angemwambia vaa vazi, njoo hapa, lakini yeye hakuwa na moyo wa toba. Pia leo tuna Wakristo hivyo ambao hawana moyo wa toba. Moyo wao wa kumhofu Mungu na kufanya toba umekufa. Watu wamezoea dhambi, yaani mtu yuko tayari aamkie kwa kimada kwa kuwa mchungaji hajamuona na atakuja kula ushirika, hana hofu, anasogea pale tena ananizuga mimi mwenyewe hapa, anapiga zake mkate, anafanya zake namna hii, anamwambia Yesu wo. Wakristo hawana toba. Yako wapi machozi ya toba, ya kujutia yale maisha maovu ya dhambi? Mara ya mwisho hata kwenda kwa mchungaji wako useme ni kweli, kule kazini nililazimishwa, narudi kwa Bwana. Ilikuwa lini? Mmezoea dhambi sio Pepsi useme ina expire date, mpaka umeitubia kwa machozi, mpaka umeamua kutubu. Lakini Wakristo leo hawana toba, na huyu hapa hakuwa na toba mpaka wanaitwa wanamfunga. Inawezekana alikuwa anajitetea hapo, unajua mimi bwana, mavazi yale mimi hamna shida hata mkinitoa, lakini nishavila. Ndio maana leo Wakristo ukimgusa kwenye dhambi yake anazila, ananuna. Siku hizi wachungaji hata kuwasaidia Wakristo ngumu ngumu. Hebu nyie pigieni tu mfano. Kwa mfano mimi hapa nikuite niseme wewe njoo, nimesikia wewe ni mzinzi, kwa hiyo sasa naomba utubu hapa. Utanipiga jicho moja hivi la kulia, nani kakwambia? Maana unataka ukawalipe visasi walioniambia. Alafu kwa nini unafuatilia maisha yangu? Si ni eti? Alafu utanitengenezea majungu, misukosuko, eh? Siku moja niliwahi kupata misukosuko kwa sababu ninawaonya. Sasa siku hizi wachungaji nao wameamua watulie zao tu, wanaangalia hivyo, wanasema hili goma linaenda jehanamu, sasa nitafanyaje? Basi wacha ni uchune. Si makatekesi wenzangu, mmewaonya lini? Kuwaita tu kwamba wewe, tunaona kama mambo hayajakaa vizuri, wanaweza wakakutengenezea mazingaombwe, mchungaji wakakufungia ofisini, wakamwambia safari hamna kutoka, utaona moto wako. Wewe unajifanya unasema sema dhambi zetu. Hawana toba, wanataka na watumishi wao wazoee uovu wao, waone ndio njia ya kawaida ya maisha. Na mnajua tunakoelekea kanisa, tutashuhudia watu wamevaa vikaptula na wanataka kusoma somo la kwanza. Leo mpaka ushoga unaingia ni kwa sababu watu wanaona dhambi ni kitu cha kawaida. Mkristo anakuja nusu uchi kanisani, anaona tumzoee. Unauza nini? Unauza nini? Hali ya uchaji hamna. Kakaa kiti cha mbele, baba nusu nini, anataka kumwangusha pasta, haanguki kwa jina la Yesu. Lakini kwa nini watu wanataka dhambi izoeleke? Wanataka dhambi izoeleke. Wanataka dhambi iwe sehemu ya mambo ya kawaida kwenye maisha. Wanataka uovu uonekane ni maendeleo. Uovu ni maendeleo, eh?
Wanataka dhambi ionekane ni kwenda na wakati. Hivi wamama, mnajua kizazi kinakwenda, wazee, mimi sijui kina mzee Ruberejo wako kwenye hali gani wakitutizama, kwa sababu wao wana picha ya kule tulivyokuwa, wana picha ya nidhamu ya kanisa, wana picha ya hali ya watu waliookoka. Leo tunaposema mtu anamwamini Yesu Mkristo, ukimchanganya na wa mataifa sawa sawa, anaweza akamzidi. Sasa wewe una tofauti gani? Kama kukamatia chini unajua, Kuvaa dela unajua, una tofauti gani? Kwenye kigodoro unaingia kwenye mduara, unasema tulieni niwaonyeshe dunia inavyobadilika. Umetoka kula sakramenti saa hii. Wanataka dhambi ionekane ni kitu cha kawaida, lakini atakaye kuja kukagua sio mchungaji, mfalme. Je, utaingia pale? Na Yesu yuko karibu kurudi, utapenya pale? Hata kama umri wako atakuwa bado hajarudi mara ya pili, lakini utafariki, utapenya pale? Simama kwa miguu yako. Damu ya Yesu inanena mema,